Naam, asante sana. Tutakuja moja kwa moja kutoka eneo la Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, wakati ambapo tunajitayarisha kwa Madaraka Day kesho. Ni hafla ya 61 ya sherehe hizo, na bila shaka tutaendelea kupata maoni kutoka kwa wananchi ambao wamechangamka sana na wako tayari kabisa kwa ajili ya shughuli hiyo ya hapo kesho. Lakini kwa sasa naomba tu mniruhusu nizungumze na kiongozi wenu, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa, ambaye alikuwa ananinong'onezea akisema kwamba atakuwa anasimama kiti cha ugavana baadaye, lakini naomba kwanza tuzungumze kwa kifupi. Kiongozi, je, mko tayari kwa ajili ya Madaraka Day kesho?
Tuko tayari, tuko ngangari, mipangilio yote iko shwari na kila kitu kuanzia kwa viongozi hadi kwa wananchi wa kawaida, tuko tayari. Siku ya kesho tunaanza kuingia kwa stadium, tulala hapo kwa stadium, ndio siku ya Jumamosi ikifika tayari tukue tuko tayari, manake sherehe hii ni ya kihistoria kwamba tangu uhuru uanze ama dunia iumbwe, sherehe ama hafla kama hii inafanyika kwa mara ya kwanza katika kaunti ya Bungoma, kaunti ya Mulembe, kaunti ya watu ya Ingoho na Busuma, watu ya Mundu.
Okay, naomba usonge tu, alafu tueleze tu, je, sherehe hizi zinakuja na faida gani kwa wakazi wa eneo hili?
Sherehe hii vile zimeandaliwa hapa kwetu Bungoma, tayari rais alishuka siku ya jana, tumezunguka kaunti hii siku ya jana, maendeleo kidogo ambayo amefanya jana. Tena leo rais bado ako na sisi hapa, tuko na mipangilio tofauti tofauti kuanzia kule Sirisia kukuja hapa Chwele, kuja kila sehemu. Sitaki niongelee yale ambayo rais tayari ametubebea kwenye begi yake, lakini mimi kama kijana mchangamfu, kijana ngangari, kijana barubaru, tayari nimechungulia kwenye kikapu hiyo na nimeona kwamba hiyo kikapu yuko na maendeleo ya watu ya Sirisia. Leo tunakuwa huko, yuko na maendeleo ya watu ya Kabuchai hapa Chwele hapa, yuko na maendeleo ya mabarabara ya Kabuchai ya kwenda mpaka Sirisia, na haya yote tutazindua siku ya leo. Na hafla hii vile imekuja katika kaunti ya Bungoma hii, hata ukienda katika town ya Bungoma imebadilika. Kaunti ya Bungoma imebadilika, biashara imenoga. Wale ambao walikuwa wanauza biashara, their volumes have now kind of doubled because the Bungoma town now is looking like a city. Like a city, and because it's a city indeed, we can say it's not just a city, but it's a city. You understand? Yeah.
Kwa hivyo mheshimiwa, tueleze tu, jana mlikuwa na mkutano na Rais William Ruto hadi usiku wa manane, mlikuwa mnajadili nini? Kwa sababu kuna siasa za eneo hili la Mulembe.
Sisi tumekuwa tunajadili masuala mengi sana, na cha msingi ni kwamba sisi wote tumekubaliana kwamba tuache siasa za ukabila, tuanze kuenesha siasa kwamba yeyote ambaye anawania kiti chochote kuanzia kwa MCA hadi kwa urais achaguliwe kwa sababu ako na ubongo na fikra ya kukarabati uchumi, ya kubadilisha maisha, lakini sio kwamba anatoka sehemu hii, anatoka sehemu hiyo, yeye ni mweusi ama brown wa kabila hii, kabila nyingine, because tumegundua ya kwamba ile ambayo itapeleka maeneo yetu wakilishi mbele ni kuwa na viongozi ambao wako na fikra, viongozi ambao wako na maono, viongozi ambao wanaweza kutathmini kwa kutumia akili zao kutathmini masuala muhimu kwa wananchi wa kawaida na wale wa kitaifa, na si kwa msingi yao ya kikabila.
Mheshimiwa, mwisho kabisa, eneo hili la Mulembe, eneo hili la Western lina vigogo wawili wakuu wa kisiasa. Kuna kiongozi wa eneo hili, spika wa bunge la taifa Moses Wetangula, na pia kuna Musalia Mudavadi. Nani kati ya wawili ambaye ndio kigogo wenu eneo hili?
Nafikiria kuzungumzia kwamba ukiangalia historia ya siasa ya mkoa wa Magharibi ule wa zamani kuanzia mwaka wa 1963 mpaka sasa, na pia ukiangalia vile kura tulipiga kura mwaka wa 2022, kura ambayo Rais William Ruto alipata katika maeneo haya yetu ya Bungoma, ukiangalia na vile muungano wetu wa Kenya Kwanza ulivyo perform katika maeneo ya Kakamega, bila shaka hata kama hujakwenda skuli ama kama umefika class 4 ama class 2 ama umefika nursery, hata wale ambao kidogo wako na ulemavu wa kiakili watakuambia kwamba Kigogo wa mkoa wa Magharibi si watu wengi, si wawili, si watatu, ni Moses Masika Wetangula.
Hapo sasa, mheshimiwa, asante sana. Usiende, naomba ukae tu hapa nizungumze na wananchi wawili tu.
Sasa kidogo, unaona kidogo, hata kama unajua, ndio jue nani ndio kigogo, ndio jue nani ndio kigogo wa siasa ya mkoa wa Magharibi. Hata ukuwe na syllabus ya aina gani, uangalie masomo, uangalie sura, uangalie weledi wa kuvaa suti ambayo iko fitting ama luku, ama uangalie tajriba ya kikazi ya siasa ya miaka mingi. Kigogo wa siasa ya mkoa wa Magharibi hapa ni Daktari Moses Masika Wetangula.
Hapo sasa, tuachie hapo, tutaendelea kuongea. Usiende mheshimiwa, wacha niongee na wananchi wawili watatu hapa. Wacha nianze na mama. Mama, karibia hivi. Umeshika kikapu chako vizuri pale. Je, sherehe hizi za
Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji, huyo ni Emmanuel.